Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la misa takatifu siku ya leo, siku ambapo tunakutana na watoto wetu kama wazazi kuweza kuongea nao, kuwapa moyo katika safari yao ya masomo na kuwaombea kwa Mungu wafanye vizuri katika yote, hasa katika mitihani na masomo yao. Basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu tukiwa na wajibu huo kama wazazi na vile vile kama wanafunzi, muomba Mungu atuongoze katika yote, atushushie Roho Mtakatifu tuweze kufanya vizuri hasa katika masomo yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, ututie shime katika udhaifu wetu, na sisi tunaomkumbuka mzazi mtakatifu wa Mungu, utujalie tutoke katika maovu yetu kwa msaada wa maombezi yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa Mtume Yakobo. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: sala yangu ipae mbele zako kama uvumba.
Bwana, nimekuita unijie hima. Uisikie sauti yangu nikuitapo. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. Macho yangu yanakuelekea wewe, Mungu wangu, nimeukimbilia wewe, usiniache nafsi yangu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 13 hadi 16. Makutano walimletea Yesu watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, Kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu kutukutanisha hapa kama familia. Tuna wazazi na tuna watoto. Ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu katika adhimisho hili la misa takatifu ambalo linakuwa ni adhimisho la familia. Tunawekewa masomo yetu mawili haya tuliyosikia. Somo la kwanza kutoka katika waraka wa Mtume Yakobo na Injili ya leo kutoka mwinjili Marko. Tunaona katika somo la kwanza walao mambo matatu ambayo yanaelezea namna ya kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa na Mtume Yakobo katika somo hili la kwanza, tunapokuwa na furaha, tunapokuwa katika bila shida, hatuna budi kumsifu Mungu, kumwimbia Mungu, imba tenzi, imba zaburi, kumshukuru. Na sehemu ya pili, tunapokuwa katika ugonjwa, na hapa kuna magonjwa ya aina nyingi. Inawezekana kwamba unaumwa malaria, typhoid ambayo inabidi uende hospitali, lakini wakati mwingine ukawa katika huzuni, upo katika hali ya kawaida, unakuweje? Upo katika dhambi, unakuweje? Katika somo hili tunaambiwa kwamba waite wazee wa kanisa wakupake mafuta. Hapo kwa mgonjwa mahututi upate mpako. Lakini vile vile uko katika dhambi unahitaji kutibiwa, waone wazee wa kanisa hao, ukajute dhambi zako, uondolewe dhambi hizo ili urudi katika furaha. Kwa hiyo tunaambiwa hivi, uko katika furaha, usimsahau Mungu, msifu. Upo katika hali ambayo si ya kawaida inayokufanya usiwe na furaha, waone wazee wa kanisa. Kwa hiyo unaweza kuwaona kwa ajili ya kuungama, kaona wazee wa kanisa kwa ajili ya ushauri ili uondokane na hali hiyo. Na hawa ni wazee wa kanisa. Lakini la tatu, usije ukakoma kuomba, kusali. Usali, na unaposali uwe na matumaini, na unapokuwa katika matumaini hayo Mungu atakusikiliza. Na ndio maana tunawekewa mbele yetu mfano wa Nabii Eliya. Aliomba kwa bidii, akaomba kwa matumaini, mvua haikunyesha. Akaomba kwa bidii, akaomba kwa matumaini, mvua ikanyesha. Kutuonyesha njia hiyo kwamba Sala ni muhimu sana. Haya yanatuhusuje sisi kama familia hii ya shule ya Mtakatifu Yosefu? Tuna wazazi hapa, tuna watoto hapa, na kwa sababu hiyo ndio maana tunasema kwamba ni familia hii iliyokutanika kuadhimisha misa hii. Inatuhusuje hapa? Kwa maneno makubwa kabisa au maneno mengine, wazazi wanachangia sana ufaulu wa watoto, jinsi wanavyowaweka watoto hawa ili waweze kufaulu vizuri. Inabidi wawe katika amani, wawe katika utulivu na wasiwe na mahangaiko. Kwanza kufikiria saizi baba na mama wakoje, saizi baba na mama wanaelewana, au baba na mama wananipenda. Wasiwe na hayo yote, waweze kuangalia masomo yao. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaangalia hivi, wazazi hawa baba na mama wana furaha, na wanapokuwa na furaha wote wawili wanamtia moyo mtoto huyu, au wanakuwa ni chanzo cha kumkatisha tamaa? Na kama ni hivyo, katika furaha hiyo na mtoto wao huyo wanamsifu Mungu, wapo karibu na Mungu, wanaweza kaimba zaburi, wanaweza kaimba tenzi, au wapo katika maigizo. Inawezekana. Kabla tujaanza misa, maandalizi tuliambiwa wazazi msiwe na simu huu mkaanza kuchati mbele ya watoto. Ina maana na inamaanisha wazazi mna watoto wenu hapa, msiwakwaze, na kama si kuwakwaza, msiwafundishe tabia mbaya. Ili mtoto aweze kufaulu, afanye vizuri, anahitaji nidhamu kwanza yake yeye mwenyewe binafsi. Na hii nidhamu kwamba amefika shuleni inabidi asome, anaitwa mwanafunzi, kazi yake ni kusoma, na kwa sababu hiyo asipende raha, na kusoma kunaumiza. Na kwa sababu hiyo akiwa na nidhamu hii amejiwekea malengo ya kufanya, na malengo yake ya ufaulu wake, aweze kukaa chini asome. Na mzazi anapomtembelea asiwe chanzo cha vurugu kwa nidhamu ya mtoto huyu. Mtoto huyu ana nidhamu yake binafsi, lakini vile vile kuna nidhamu ya shule. Labda wanakaa hapa kwamba wewe mtoto mwanafunzi, muda wa kula ni huu, na baada ya chakula huruhusiwi kula nje. Wapo wazazi ambao wanaleta keki hapa kwa ajili ya watoto labda, na nidhamu ya shule kwamba watoto hawa wale chakula cha shule. Wazazi wanaleta vya kwao, kama wameruhusiwa sawa, kama wajaruhusiwa kosa, wanavuruga nidhamu ya shule. Wazazi wanaweza kumfundisha mtoto shuleni awe na simu, wakamletea simu, ufiche sana mtoto wetu, ifiche sana, tutakuwa tunawasiliana. Wakifikiri kwamba wanamsaidia, kumbe wanamharibia mtoto. Wanafanya mtoto huyu asiangalie masomo yao ili aweze kusoma inavyopasa. Na ndio maana matangazo yote haya ambayo hayakutakiwa, mzazi ilibidi ajue wajibu wake kwamba sasa naenda shuleni pale kumtembelea mtoto huyu, niwe mfano.
Na kwa sababu hiyo nisilete mchezo, niweze kuonyesha nidhamu ya kwangu mimi kama baba, kama mama kwa mtoto huyu. Nina matumaini nimewekeza kwa mtoto wangu huyu afanye vizuri. Namuombea mtoto wangu huyu afanye vizuri. Na hakikisha kwamba mtoto huyu hapati huzuni. Huzuni hii itamkatisha tamaa katika masomo yake. Hili ni jambo muhimu. Ndio maana tunaambiwa katika somo hili, kanisa ndio hawa mapadri, viongozi wa kanisa hawa waweze kukuelekeza, waweze kukushauri ili urudi katika furaha yako. Lakini usikose kuomba, kusali. Usiwe mvivu wa kusali. Mtoto anapokuja nyumbani muonyeshe njia. Injili ya leo inatuonyesha hili. Makutano walimletea Yesu watoto ili awaguse na kuwabariki. Sisi tunawapeleka watoto wetu wapi? Makutano walimpelekea Yesu watoto ili awaguse na kuwabariki. Sisi tunawapeleka watoto wetu wapi? Wakati mwingine tunawapotosha, wakati mwingine tunawachanganya hata katika imani zao walizo nazo. Hatuishi inavyotakiwa. Hatuwapeleki watoto kwa Yesu, tunawapeleka njia nyingine. Na kwa sababu hiyo tunakosa wajibu wetu wa malezi kwa watoto hawa. Watoto hawa wamekuja kusoma, kama kweli tunawapeleka kwa Yesu kila wakati, watoto hao wanaposoma wataiona elimu yao hii ni kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi, ili wamtumikie kwa ukaribu zaidi. Lakini kama tunawapeleka sehemu nyingine, watoto hawa elimu yao itawapeleka huko tunapowapeleka. Kama tunataka wawe ni wa kucheza disco kila wakati, elimu yao itawapelekea kucheza disco. Kama tunataka watoto wetu kila mara tuwe nao bichi, elimu yao itawapeleka huko na itawasaidia kumjua Mungu, na wataishi kama Mungu hayupo, na wajibu wetu utakuwa umepotea. Na ndio maana katika dunia ya leo tunaongea sana mmomonyoko wa maadili, lakini mara nyingi tunakuwa chanzo sisi wazazi. Hatupo karibu na watoto wetu, na tukiwa karibu na watoto wetu tutawapeleka zaidi na zaidi kwa Kristo, tutawapeleka kwa Yesu, tutawapeleka kila mara patakatifu. Wewe mtoto sali, wewe mtoto uone umuhimu wa misa takatifu, umuhimu wa sala, umuhimu wa kanisa, tutawapeleka huko. Lakini sisi wavivu kusali. Hata wakati mwingine tunapoenda kula chakula tunakula tu, tunavamia chakula tunakula. Tunaenda kulala tunakula tu, tunaenda kulala vup, tunalala kama ndege tu. Wagenda tusali. Tunategemea nini? Hili ni tatizo. Hatupo karibu na watoto wetu, hatujui rafiki zao ni nani, kwamba hawa marafiki ni wema na wanawasaidia watoto wetu kwenda kwa Yesu. Hatui karibu na watoto wetu kujua mahangaiko yao ili tuwasaidie. Na ndio maana wakati mwingine tunawatupa tu, wameondoka, wameenda kusoma. Afadhali tuko huru. Na wale walimu walezi wao kule wanapata shida gani? Hatuna habari. Watoto wetu wanakuja nyumbani hata kuuliza kwamba masomo ya unaendeleaje na masomo, hatuna habari nayo. Ushirikiano kati ya wazazi Na walimu ni muhimu sana. Na ndio maana wakati mwingine walimu watasema njoo mzazi. Utaenda pale, badala ya kuangalia mtoto wako alivyo, unalia machozi. Na unaona kwamba pengine walimu wanamuonea. Hamwezi mkafanya watoto wenu wafaulu. Hamwezi mkawafanya watoto wenu wawe na nidhamu, wawe na tabia njema, wawaheshimu watu wote. Yesu anaposema kwamba waacheni, wanafunzi walikuwa wanaona kwamba Yesu anaenda kusumbuliwa. Anasema kwamba wewe huku mnamsumbua Yesu. Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kama ni mtoto na kama ni mwanafunzi huyu akiwa shuleni, lazima asiwe na kiburi, na kwa sababu hiyo afuate maelekezo ya walimu. Na anapofuata maelekezo ya walimu na walezi wake, atakuwa na nidhamu na heshima na atafaulu vizuri katika masomo yake. Lakini kama pengine amepewa kiburi, kuna wengine watoto ni wa kwanza kwa nyumbani, ni watoto wa kwanza, si mpo watoto wa kwanza, sio? Kuna wengine wa mwisho. Watoto wa mwisho wanadeka, Watoto wa mwisho wanadeka. Watoto wa kwanza wanapata kila kitu kwa wazazi. Sasa akiwa shuleni, baada ya kuangalia masomo yake kusoma, anaota kila siku wazazi wake, anaota kila siku likizo lini, ila akaone wazazi apate vile anavyopata, akadeke. Shuleni hatudeke wanafunzi, shuleni hakuna kudeka, na shuleni hakuna kiburi. Kama wazazi wenu wanawalea hovyo kule nyumbani, ukifanya kosa hawakuadhibu, hawakusaidii hao wazazi. Na kama shuleni ukifanya kosa wakakuadhibu, wanakupenda sana na wanataka ufanye vizuri. Tafadhali nyumbani, matokeo yako anaanza kusema mimi sipendi tena shule, napenda kukaa na wazazi wangu. Unaandaa maisha ya baadaye? Hapana. Na kwa sababu hiyo wazazi wajue kwamba hela wanazotoa, ada wanayoitoa hiyo, matumizi hayo ni sadaka wanayoitoa, na wanapotoa hivyo ni ibada kwa ajili ya watoto hawa wafanye vizuri. Wanawaandalia maisha mema baadaye, wanaandaa kizazi chema baadaye, ambao wanatambua wajibu wao na wanafanya vizuri inavyotakiwa. Na kesho na kesho kutwa tutapata wazazi wema wanaofanya vizuri. Na kwa sababu hiyo, na ninyi wanafunzi mnaposoma muwe na malengo, na lengo kubwa kufaulu, na ili ufaulu nidhamu. Kwa ukisikia kwamba wanakuambia kwamba saa hii hakuna kufanya hiki, muda huu ni muda wa kufanya hiki, ni nidhamu hiyo. Na wewe mwenyewe na nidhamu binafsi, na wakati mwingine wewe msaada kwa wazazi wale ambao hawaelewi. Maana wakati fulani mzazi anaweza sielewe. Ni muhimu sana kizazi cha leo, wazazi mkielewe. Watoto wenu wanapokuwa shuleni, walimu na walezi wana kazi kubwa, na wanapokuja kwenu, ebu na ninyi chukua nafasi yenu kuwasaidia watoto hao. Msiseme tu shauri yao. Mimi niliwahi kuwa mshauri wa watoto wakiwa shuleni, na ukiongea na watoto hawa utaweza kugundua wakati mwingine jinsi wazazi wanavyochangia watoto hawa wasiwe na amani, wasiwe na furaha, Na hivi wafeli masomo yao. Baba na mama wanapigana mbele yao, wanatukanana mbele yao, na mtoto huyu anasema anapenda nibaki shuleni kuliko niende nyumbani. Hili ni tatizo. Kama mtoto anasema nibaki shuleni nisiende nyumbani, kwa sababu baba na mama hawaelewani, hili sio nzuri. Malezi, kimalezi hapa tunawachanganya hawa watoto. Lakini mtoto anapofika nyumbani kwako anakuta baba na mama wako vizuri, unampa moyo sana. Lakini baba na mama kila mara pigana hata mbele yao, na wanapopigana mbele ya watoto hawa, mtoto huyu anaona afadhali niwe shuleni. Unatengeneza tabia ambayo sio. Na kwa sababu hiyo leo mmekuja kuwaona watoto wenu hawa, wazazi ninyi, tuangalie tuende njia hii. Tukumbuke watoto hawa wako shuleni, wanasoma na wanasali, na kila kitu kianze na Mungu na kiishe na Mungu. Na ndio maana kila mara wanapoanza muhula wanamuomba Mungu, wanapomaliza muhula wanamuomba Mungu. Na kila siku wewe mtoto unapoanza sali, unapoanza kusoma sali, unapomaliza kusoma sali, unapoenda kulala sali, utafaulu vizuri. Mambo ya kuiga yatafanya ufeli mtihani wako, usifanye vizuri. Na kama utakuwa na msimamo wako na utaangalia shule inakufundisha nini, utafanya vizuri. Na wakati mwingine utakuwa msaada, kama nilivyosema, utakuwa msaada kwa wazazi. Wazazi wasipokuwa vizuri, utawaambia ukweli, ambapo sio katika malezi yetu ya Kiafrika. Wakati mwingine tulipokuwa tunaishi tukiwa vijana, sisi watoto wadogo, tuliona wazazi wetu ni watakatifu. Huwezi kumuona baba na mama wanagombana, baba na mama wanagombana hata siku moja. Haina maana kwamba walikuwa hawagombani, wanagombana, lakini mbele yetu. Leo tunafikiri kwamba ni kisasa, eh? Mbele ya mtoto wenu haya, wewe mshenzi, una maana. Matokeo yake watoto hao wanaenda kuigiza. Baba anamwambia mama mshenzi, na mama anamwambia mpumbavu. Mnawafundisha nini? Hamwafundishe chochote ambacho ni kizuri. Wazazi tuwe mfano kwa watoto, na watoto watafuata nyayo. Wazazi tutambue kwamba tumeona jua mapema, tunahitaji kuwa karibu na watoto wetu katika mahangaiko yao, tuwaongoze wamalize changamoto zao vizuri, na mbeleni waweze kuwa na maisha mema. Na wanapokuwa na maisha mema, watambue miito yao, watambue kitu chao cha kufanya baadaye, na tusiwaamlie cha kufanya. Tukiwa tunawaamulia hatujafanya chochote. Na tutambue kwamba Mungu ni mmoja kweli, lakini kila mmoja ana mahali pake. Mkatoliki anakuwa Mkatoliki, anakuwa Mkatoliki, lakini anamuomba Mungu huyu. Kama kuna Mluteri, anakuwa Mluteri, anamuomba Mungu huyu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Mluteri ni Mkatoliki, Mkatoliki ni Mluteri au ni Mwanglikana hata siku moja. Kwa sababu hiyo lazima tutambue hilo, mafundisho ya makanisa, mafundisho ya kanisa ambayo yanatufanya tuwe na utambulisho ambao unatupeleka sehemu ambayo ni salama na ni muhimu kumwabudu Mungu wetu. Basi tunapoadhimisha misa hii, tumwombe Mungu atusaidie wazazi na wanafunzi na watoto wetu kuishi inavyotutaka, inavyotakiwa na inavyotupasa, na kumtanguliza Mungu katika yote tunayofanya. Tutafaulu katika yote.
Na tuwaombee watoto wetu wafanye vizuri masomo yao na wapende kusoma, na katika kupenda kusoma huko watamjua Mungu zaidi na watamtumikia inavyopasa. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tupeleke maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya viongozi wa dini, kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa shule yetu, tunawaombea viongozi wote wa dini, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, watawa, makatekista na mashemasi. Mungu awajalie afya njema ya kiroho na kimwili katika kulitumikia taifa lake. E Bwana.
Kwa ajili ya taifa kwa Kichaga. Luke waterewia viongozi wose wa serikali na wandu wose wa umma, ili ruwa na watarame wawe na afya njicha ya mwili na roho, na wanyinge mapaji ya Roho Mtakatifu na nguvu za irunda kwa ajili ya Mungu na taifa lao. E Bwana.
Kwa ajili ya wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa Kiingereza. We thank Almighty Father for the gift of parents, guardians, relatives, and friends who are taking part in managing us to get better education at this school. We pray for them to have good health and wonderful success in the works of their hands. Oh Lord.
Kwa ajili ya kuiombea shule kwa lugha ya Kihaya. Maombezi go Mtakatifu Yosefu, msimamizi we shule yaitu, tushabile shule yaitu ne viongozi be shule na bafanyakazi na banafunzi bona babase ukolage. Mara Mungu atute omugisha ne neema omukukola gegege kyatulesera shule. E Mungu.
Kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha sita kwa Kinyakyusa. Jesu mwana gwa Kyala, tukubabika abasukulu aba maboko gako, ubatumile mbepo mwikemo, ubapepo ama nukujula ukubomba imitihani gyabo. E Bwana.
Kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali, Mungu Mwenyezi, tunaombea wahitaji wote, watoto yatima, wagane, wajane na watoto wa mitaani. Uwalinde na kuwajalia faraja na tulizo katika mahangaiko yao. E Bwana.
Kwa ajili ya marehemu, Mungu Baba yetu, tunaombea marehemu wanafunzi wenzetu Virginia Malia, Michael Maziku, Newton Beikia na Frola Mkanula, pamoja na ndugu zetu na marafiki zetu na marehemu wote waliotangulia mbele za haki. Uwasamee makosa yao yote walioyatenda wakati wa uhai wao, ili milango ya mbingu ifunguliwe kwa ajili yao. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Bwana, tunaadhimisha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao. Tunakuomba hii sadaka tunayokutolea, tufanye sisi wenyewe tuwe kwako sadaka ya milele kwa msaada wa neema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukukiri wewe mtukufu kwa unayotenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, uitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukurani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani, na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne. Pale ambapo kwa kutazama unyonge wa mjakazi wako ulimtoa kwa ajili yake mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yaani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudu adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako.
Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, pende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na msimamizi wa shule yetu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako lililosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Daktari Ruwaichi, pamoja na maaskofu wasaidizi Stefano Musomba na Edi Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika kishawishi, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mkiinamiana peane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tuombe. E Bwana, tumepokea leo baraka za ukombozi wa milele na tunamkumbuka mzazi wa mwanao. Tunakuomba tupate ukamilifu wa neema yako na kuzidi kupata baraka za ukombozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Asanteni sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya kuiona siku ya leo, lakini kwa namna ya pekee kabisa kutupa nafasi ya kuweza kusali na kuwa na ibada nzuri namna hii. Tunamshukuru sana Mungu. Aidha, tunakushukuru pia sana wewe Baba Stefano Musomba ambaye ni askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye pia ndio mwenyekiti wa idara ya elimu, kwa kukubali kutenga muda wake na kusali pamoja na sisi na kutupa mahubiri ya malezi ya kutosha. Asante sana baba. Tunawashukuru pia mapadre ambao wamesali pamoja na wewe, Baba Dennis na Baba Prosper, ambao pia ni walezi wa shule yetu. Tunawashukuru kwa moyo wao wa kuwa pamoja na sisi kila mara, kwa kuwasaidia watoto wetu, kuwasikiliza na kuwashauri na kusali pia pamoja na sisi, lakini pia kwa kutuombea daima. Asanteni sana kaka na baba zetu. Tunawashukuru wazazi na walezi ambao wametenga pia muda wao na kuona siku hii ni muhimu ya kuja kuwa na watoto siku ya leo. Tunawashukuru pia sana wale walioweza kuwahi ibada na kusali pamoja na sisi, na tunawakaribisha sana. Karibuni sana wazazi na walezi wa watoto wetu. Tunawashukuru pia wafanyakazi na wanafunzi wote wa St. Joseph ambao wameratibu siku nzima, siku hii ya leo na ibada hii na mambo mbalimbali ambayo tunashirikiana kufanya kama jumuiya na kuwawezesha watoto waonekane kama wanavyoonekana leo. Tunawashukuru sana jumuiya nzima ya St. Joseph. Tunawashukuru kwa namna ya pekee kabisa wanakwaya wetu kwa kuwa pia walijitoa kujitenga muda, kwa kuwa ni wanafunzi, kwa hiyo wanatenga muda wao wa ziada kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa passion, kwa moyo wa upendo na nguvu kubwa. Asanteni sana wanakwaya, Mungu awarudishie. Pamoja na mwalimu wenu anayewapenda sana na kutoa muda wake kwa ajili yenu. Mwalimu, tunakushukuru. Wageni wetu wote ambao pia ni wanajumuiya na wenye shule ya St. Joseph, wajumbe wa bodi, wajumbe wa PTA, karibuni sana, tuwe pamoja siku ya leo. Baada ya hapo, naomba nitoe matangazo machache. Baada ya ibada hii takatifu ya misa, tutaenda kwenye viwanja vya shule, wazazi na wanafunzi wote. Wazazi tutafanya registration ili tuweze kujua pia mzazi gani ameweza kufika leo na mzazi gani hajafika, lakini ni mtoto gani ambaye hatakuwa na mzazi wake siku ya leo. Lakini tunachowaomba wazazi ni kuhusu simu.
Haturuhusiwi kuwapa watoto simu. Siku ya leo ni siku ya kukaa na kuongea na mtoto na si kumpa simu. Inashangaza kwamba kuna wazazi wanakuja na simu siku ya leo, wameshaiweka vocha kabisa. Akifika hapo anamkabidhi mtoto. Tukimkuta mwanafunzi amevaa uniform ya shule na simu, anaondoka na hata kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tunawaomba sana wazazi, na tunaomba pia, haturuhusiwi kuingia na chochote chakula shuleni. Tutakula pamoja chakula cha jumuiya nzima kilichoandaliwa na tutashiriki pamoja. Kwa hiyo haturuhusiwi kuingia na chakula chochote ndani ya shule, kwa sababu hawa wanafunzi ni wa kwetu wote na lazima tule chakula kwa pamoja na kushirikiana pamoja kama walezi na wazazi na wanafunzi kama jumuiya moja. Na baada ya kusema hayo, nawashukuru tena sana. Karibuni sana St. Joseph, tuwe pamoja na watoto wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Simame tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Sister mkuu wa shule amesema kwamba wazazi hawaruhusiwi kuingia na chakula kule shuleni. Kama wazazi mmekuja na chakula, mnaweza kunipa mimi.